Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dkt. Dorothy Gwajima amezitaka taasisi za fedha nchini kuwa kitu kimoja katika kuanzisha programu zinazoweza kuwasaidia makundi mbalimbali kwenye jamii wakiwemo wanawake na vijana kupata mafunzo ya ujasiriamali na fedha ili waweze kujikwamua kiuchumi. Waziri Gwajima ametoa wito huo Jijini Dar es Salaam mara baada ya kufunga mafunzo ya siku 6 juu ya uwezeshaji wanawake kiuchumi iliyoratibiwa na Benki ya Exim kwa kushirikiana na wadau wengine wa maendeleo.
Katika ajenda hii ambayo Tanzania imepata heshima ya kuwa kinara duniani katika masuala ya ajenda ya uwezeshaji wanawake kiuchumi, ambapo Dr. Samia Suluhu Hassan yeye mwenyewe ndio anaongoza hii ajenda. Niseme sasa taasisi zote tunazotoa fedha za uwezeshaji wanawake kiuchumi, tukae tuzungumze, tujifunze kutoka kwenye wakati uliopita na kutoka kwa waliotekeleza wakapata changamoto, tuibebe hii modo ya kumweka darasani kwanza huyu anayetakiwa kupewa hii fedha ili aweze kumudu vizuri zaidi utunzaji wa taarifa zake na mahesabu yake. Lakini naomba wote walio kwenye taasisi za fedha mtusaidie.
Kwa upande wao, waandaaji wa mafunzo hayo wamesema lengo la programu hiyo ni kuwaleta pamoja wanawake wenye mawazo ya biashara ili kupata fursa ya mikopo na kuwawezesha kukuza mitaji yao.
Programu yetu hii inakuwa inawaweka pamoja na kuwawezesha wao kubadilishana mawazo, kuwapa zile elimu ambayo inaweza ikawasaidia kutoka kwenye hatua moja mpaka nyingine.
Kwamba umepata fedha ilikuwa ni mtaji kwa ajili ya biashara, basi ndio usitumie fedha hizo kwenda kununua sasa seti mpya ya makochi, kwenda sasa kuchangia sijui kitchen party. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba huu mtaji utaenda kwenye lengo mahususi la kupewa huo mtaji ambalo ni biashara yake, ili biashara yake iweze kukua.
Nishukuru Exim Bank kwa ajili ya kuniwezesha na kutuwezesha sisi kwa ajili ya kupata mafunzo haya ambapo yataleta tija katika jamii yetu kwa muda.